Ah, kumbe anko ndo tabia yako chungulia kwenye madirisha ya watu. Mimi naenda kusema ndo tabia gani tu? Kama yenyewe unafanya vitu vya ovyo, unafanya mapenzi humo ndani. Ngoja sana, mimi naenda kusema.
Allah. Allah. Allah.
Lakini tabia yake kuchungulia kazoea. Ngoja sasa niende kwa mkuu wa wilaya nikamsemee. Anko, mkuu wa wilaya, anko, kuna mtu kula chungulia kwenye madirisha ya watu. Uliweka sera watu wasichungulie kwenye madirisha, lakini anachungulia kila siku puya. Nusu tobo la jicho nimemwona kwa dirisha, yupo kule. Anko. Anko.
Nini tena?
Hii nani tena?
Ah, unataka nini? Ndio mimi mchungulia madirishani, umbea umbea uachage siku nyingine.
Hii. Anko, mpaka huku umefikaje anko? Ah, mimi sikuwezi mchungulia madirishani. Anko, kuna mtu kula chungulia
Ala, ndio mimi mchungulia madirishani.
Hii mpaka huku tena. Ah, umezidi na wewe bwana.
Kazi unayo.
Ah. Anko yule. Yani hapa, yani mimi yani sikubali ile tabia, siipendi, natembeza umbea. Lakini mimi tabia yake nishamstukia. Yule anko mimi nishamstukia. Yule kabadilisha shati ndo yule, yani ndo yule yule. Mimi nikienda pale nampiga mbao. Kasha maana yake nikienda pale ndo mimi mchungulia madirishani. Alau kazi unao. Sasa mimi hiyo tabia nataka niikomeshe, maana yake kashazoea kuchungulia madirishani, alafu tena anajitoa akili, anajibadilisha, anabadilisha badilisha nguo, ngoja ngamfumue mbao. Tabia gani za kuchungulia madirishani? Unajifanya mashati. Ah, ili shati gani? Shati la nani? Mbona kama sio? Nani? Anko. Nani? Mjomba. Kuna mtu kwa anachungulia madirishani.
Jesus. Allah. Allah. Allah.